Mchungaji msaidizi.
Jamani, tumshangilie Mungu kwa makofi mengi kabisa. Tunashukuru sana kwa ajili ya maneno ya baraka ya mchungaji wetu kiongozi. Angalau sekunde 10 hivi. Watu wengine wao wananiuliza sana kwamba hivi mama mchungaji mbona sisi hatumfahamu, kwa sababu sio kimbelembele. Mama, angalau ndio wapungie mkono namna hiyo watu. Tuko wengi sana hapa. Angalau upunge mkono mama mchungaji. Mkimya, tulivu. Jamani, mama mchungaji, na hata kipindi kile walikuja wa baba hapa kwenye ile conference ya baba, waliniuliza hivi mama mchungaji ndio yupi? Wachungaji wananiuliza, wanapata shida. Lakini wewe nilisikia kitu cha namna hiyo. Sasa ni vizuri leo hii Paulina anapigwa picha mimi. Tupigage vizuri, maana leo sielewi kama utajirudia.
Asifiwe. Mungu awabariki wanawake watumishi wa Kristo. Mchungaji wetu na mwinjilisti wetu wana zawadi kwa ajili ya mama yetu, Mama Joela. Tupelekee salamu hizo kwa mama. Asante. Basi wamama hawa pia asante wanawake, Mungu awabariki. Mwambie mama mwenzako Mungu akubariki kwa utumishi. Asante.
Naomba tena mchungaji Joela ubakie tu hapa hapa. Sasa wao wamesema waga hawana maneno mengi, wao walikupenda ni wasemee nini. Sasa huwa ni vizuri kikasoma kilicho jamani, ngoja nisome kama ilivyoandikwa. Sasa sisi hatutahesabia hapa, atatuhesabia ndio. Na ukiona umefika Wanging'ombe halafu hazijatosheleza kilichoandikwa, unarudi kwa haraka unazingizia. Toka sehemu F. Mungu akubariki kwa semina. Pokea sadaka na maji njiani, shilingi 100,000. Amina. Jamani, makofi mengi kwa Yesu. Imefungwa hivyo hivyo. Ukifika Wanging'ombe wewe rudi, watajaza. Vinginevyo watume kwa M-Pesa tupigie simu. Makofi mengi kwa Yesu. Asante sana. Sasa pokea sifa kutoka wewe, pokea sifa Bwana, pokea sifa, pokea sifa, heshima zote, pokea sifa. Kwa kweli nichukue nafasi hii kwa niaba ya baraza la wazee kumshukuru sana mchungaji wetu Joel ambaye aliposikia wito wa kuja kushirikiana pamoja nasi katika wiki la kuombea wachungaji na kuwatia moyo hakusita, kwa sababu anatupenda, aliona aje. Jamani, wangapi wamebarikiwa? Kwa kweli Mungu awabariki sana, maana yeye ni mwinjilisti wa kitaifa, ni askofu na mambo mengi mengi mengi, na alituambia alishaaga kabisa kwamba sasa hatatoka nje ya kanisa. Kule kusikia tu kwa mchungaji kwamba wazee wanakuomba, pengine asingetilia maanani, labda pengine moyoni angesema ingelikuwa ni wewe mwenyewe, wazee ndio wamekutuma unipigie simu, angeweza kuahirisha kabisa asifanye. Lakini kwa jinsi ambavyo anampenda Mungu na anawapenda watu wa Makambako, akaona aje. Jamani, tumshangilie Mungu kwa makofi. Huu ni unyenyekevu wa pekee sana, kwa sababu yaani hiyo jambo asingeweza kutilia maanani kabisa, lakini amefanya hivyo. Kwa kweli Mungu akubariki sana mchungaji wetu, kwa kweli aweze kutupa neno la Mungu, halafu atubarikie kwa maombi, halafu aweze kuendelea na safari.
Karibu mchungaji wetu, naona na Paulina tena anataka pige picha nyingine. Nilifikiri nikae vizuri zaidi, basi nimepigwa vizuri.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Ongeza makofi mazuri mengine kwa Bwana Yesu. Amina. Mungu awabariki sana. Mama mchungaji, kiongozi, mwenyekiti wa kina mama na kamati yote ya idara ya wanawake na wanawake wote kwa pamoja, nasema Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nashukuru sana kwa zawadi yenu, nimeipokea kwa moyo mzuri na mikono yote miwili. Mbarikiwe sana na Bwana. Mwenyekiti wa kina baba CMF na mkuu wa idara hii, maana sisi kwenye idara yetu ya wanaume, yaani mchungaji ndio mshirika wa kwanza wa idara hii. Kwa hiyo mchungaji kama mshirika wa kwanza wa idara hii na wanaume wote, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa kweli nimejisikia vizuri, nimepokea kwa furaha na shangwe. Mbarikiwe sana na Bwana. Ndugu zangu, mimi ninapokuwepo hapa Makambako, ndio maana jana tumeongea na mzee mambo ya Mungu. Mama ananipigia simu saa 4, namwambia ndio niko kula. Anasema kwa nini? Nikasema nilikuwa na mzee hapa. Mbona mmeongea sana? Nikija hapa naongeaga apewe sifa. Kwa kweli niliwaambia jana, kwa kuwa hukuwepo mzee, nilisema hivi kwamba mzee, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama nilivyoeleza utaratibu, na nilishawaambia kwamba samahani, kwa sababu mimi nimekulia ngumi, nimekuwa mtu wa ngumi. Sasa mtu akifanya utani nampa zoezi la ngumi, anakula tishi kingumi vibaya. Haleluya! Jamani, nimefurahi tu leo, nitasema na wewe nusu saa. Amina. Nina maneno mafupi tu ya kukuageni jioni ya leo, baada ya maombi, baada ya ibada nzuri yenye shamra shamra, ili tuendelee kupokea kutoka kwa Bwana. Nitakwambia mambo matatu ya kuchukua ili uweze kutembea na Mungu katika maisha yako. Hatua tatu za kuchukua ili utembee na Mungu katika maisha yako. Tulivyoianza ibada ya wiki hii yenye maombi, na leo siku ya Jumapili nimeona watu wakichangamka, wakifurahi, na mchana saa 8 nikaona watu wameingia wanabubujika kwa maombi. Nataka uanze kutembea nayo hayo maisha yako. Usisubiri sikukuu, ya iwe ni mwanzo wa uamsho mkubwa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru kwa wema wako. Asante Bwana kwa kanisa lako mahali hapa Makambako. Asante Bwana kwa baraka nyingi ambazo wameonekana wakitoa na kufanya ili Bwana wakuone wewe. Bwana, naomba onekana tena wakati tunajifunza haya mambo matatu. Bwana, sema na kila mmoja, anza na kila mmoja kwa jina la Yesu. Kuanzia hapa akaendelee kukuona wewe katika jina la Yesu, amen. Hatua za kuchukua tatu ziko nyingi, lakini nimeweka mambo matatu ambayo ukae nayo ili uendelee kutembea na Mungu katika maisha yako. Jambo la kwanza, ili uweze kutembea na Mungu katika maisha yako, uaminifu kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, mtu anapokuwa mwaminifu, ndani ya uaminifu uko utii, ndani ya uaminifu uko upendo. Tunapotembea kwenye uaminifu, tukafanya yote kwa uaminifu, nataka nikwambie, hatungekuwa tajiri, hatungekuwa na pesa nyingi, unakuwa na miradi mingi sana. Ukikosa uaminifu, jiandae hivyo vitu kutoweka dakika yoyote, kwa sababu ulinzi wa mali yetu, Kwa hivi mtu anaposema wokovu ni mgumu, hivi ugumu wa wokovu uko wapi? Mimi mtu asiyemjua Mungu akipata mali kwa masharti yale ya kiganga, akikosea, kinachotokea kwake ni kibaya kuliko unavyofikiria. Sisi Mungu ametupa yaani kidogo tu, amesema ukipata laki nipe 10,000. Sasa ni kuna ugumu gani hapo sasa? Ukipata laki wewe nipe ngapi? 10,000. Ukipata 1,000 nipe 100. Ni mganga gani anayeweza kufanya hivyo? Mganga anapokupa alete ng'ombe, lete na ukae kwenye masharti na kila miezi 3 au 6 ulipoti, sijui ufanye nini, ukikosea hali hatari. Lakini Mungu hana sharti lolote, anasema Bwana, mimi leo nakubarikia milioni 5. Sasa pigaga tu wewe kwenye mahesabu kwamba sasa baada ya hapo kuonyesha kwamba Mungu nashukuru ni ngapi, alafu ili unayompa hali tena inazunguka inarudi kwenye utumishi ule ule wa Mungu. Pana tatizo gani? Pana shida gani? Uwabia pamoja na Mungu. Kuna tatizo gani? Alafu unalala usingizi salama, usio na migogoro, usio na kushituka shituka wala presha, maana Mungu yuko upande wako. Au umeonekana ni mwaminifu katika wokovu, maisha yako, ulinzi wote wa Mungu unakaa kwako. Mungu anashuka. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapotembea wakati mwingine kwenye kitabu cha Luka alimwambia mtu, alitoa mfano Yesu akasema amepata, akaanza kujitangazia hivi vitu mimi najenga gari, sitaendelea kula. Mungu akasema mpumbavu, hivyo vitu ni mimi niliyekupa, leo nachukua roho yako nione kama utakuwa. Jamaa roho ikachukuliwa na haraka zake na kujisifu zake, watu wakabaki. Ndio uzima wa mtu uko katika uaminifu wa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo pamekaa uzima wako, hapo ndipo pamekaa baraka zako, kwa sababu unapokuwa tayari una mali na unamtumikia vizuri Mungu kwa uaminifu, mali yako inaanza kulipa. Umeonyesha uaminifu na utii wako. Bwana asifiwe sana. Juzi walikuwa mimi ni mwenyekiti wa shule moja kwa bodi pale, ni askofu. Akasema yeye, wakasema sasa yule bwana kwa sababu yeye hayuko upande wowote na pale inaonekana kuna mvutano wa mambo ya siasa, ndiye akawa mgeni rasmi kwenye hiyo graduation, ili watu wapate washindwe njia waingilie wapi. Wakatangaza kwamba hivi huyu bwana yeye kila nafasi walileta hela za majengo, maana walileta milioni 25 pale za kukarabati shule. Wakasema hizi milioni tunaomba asimamie huyu kwa sababu yeye ameokoka, kwa hiyo zitakaa na zaidi zote zitatoka kwake. Na maana anaposimamia huyu hatutapata chochote. Na mimi nilipopewa hii nikasema ukila hela hizi sawa na kunywa maji ya pete. Kwa hela hii tutajenga majengo matatu na ofisi kwa hela hiyo milioni 25 na itatosha, na ole wa kuchukua tamia. Sasa walipoanza ukaguzi na kuja, wakashangaa jinsi majengo yale yote waje walileta hela kwamba yatajengwa mawili, sasa yamejengwa madarasa matatu na ofisi. Yani mambo sawa na injinia alivyokuwa ameagiza. Wakaiweka shule yetu kuwa ya kwanza na iliyofanya vizuri katika ukarabati wote. Natangaza hatari zaidi, maana siombeaje wachawi usiku. Yaani ukijaribu tu wewe jiandae kufa. Bwana asifiwe sana. Nikasimamia ile graduation na muda wa kufungwa ni ule ule. Katoka. Sasa juzi tulikuwa na kikao tulikuwa na kikao Jumanne. Sasa wakawa wamekuja kutoka wilayani na nini, kila Unapokuwa mwaminifu kwa Mungu, Biblia inasema ukiwa mwaminifu katika madogo, Mungu atakupa makubwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Sasa wengine Mungu amekupa 10,000 tu, unahangaika nayo kumtolea Mungu 1,000. Nitoe nisitoe, nitoe nisitoe, 10,000 je, akikupa milioni? Ukiwa mwaminifu unafungua mlango wa kutembea na Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili, hilo ni la kwanza. Jambo la pili, hakikisha unampenda Mungu kwa moyo wako wote, au mpende Mungu kweli kweli kutoka ndani, ili uweze kutembea na Mungu katika maisha yako. Hakikisha